Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi a'ta 'abdahu min shari'ati muhammadiyyah turkan wadihan litalab al-ankihati al-mardiyah wa ahalla lana min al-halal bin nasihi al-ayat al-qur'aniyyah wa min a'ma'i aw ma malakati aydina min 'atayatihi as-saniyah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tudkhilna biha jannatika al-'aliyah. Wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khususan al-muhajirin wa taifatu al-ansariyah. Thumma amma ba'd. Ama kwa hakika baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu jalla wa ala, Mola wetu al-Maulana subhanallah, yeye ndiye ametuwezesha kutupa neema zote, afya, uhai na riziki na utulivu wa nafsi na utulivu wa mazingira. Zote ni neema za Allah, kakadiria yeye na anajua siri yake. Tumshukuru sana Allah katika hilo, na tunaziomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Ni mimi ad-Doktor Al-Habib An-Naqshbandi An-Naknawi Al-Sharif, Masjid Mtoro Online TV, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Karibu sana. Kama una maradhi Allah akupoze. Una mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu akuondolee. Una madhila mbalimbali Allah isafishe ikuepushe mbali. Na kama una vigagaziko na matatizo mbalimbali Allah atakusawazishia. Usikate tamaa, usihuzunike na wala usikufuru. Haya yote katika mitihani ya Allah. Anwani yetu ya leo, somo langu ni zuri la kijamii, la ilmu, la kuburudisha, la kukupa faraja na matumaini. Somo langu la leo anwani yake nasema wabaya wenu mtaani, wabaya wenu mtaani au watu wabaya wenu mtaani ni mabachela. Watu wabaya wenu mtaani, wabaya sana katika mtaani kwenu, mabachela, yani wasiooa na kuolewa. Na hii si maneno yangu, ni maneno ya hadithi tahara, maneno tahara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema shirarikum a'zabikum, wabaya wenu mtaani mabachela wasiooa na kuolewa. Shirarikum a'zabikum, wabaya wenu watu wasiofaa na wabaya katika mitaa yenu wasiooa na kuolewa. Habari kubwa hizo. Na anasema waluzzabu ikhwanu shayatin, na wale ambao wasiooa na kuolewa mabachela, hawa ni ndugu wa mashaitani, ndugu wa maibilisi, mashaitani. Shirarikum a'zabikum, wabaya wenu mtaani, watu wabaya katika mitaa mnaoishi wasiooa na kuolewa. Waluzab, na mabachela, ikhwanu shayatin, ndugu zao ni mashaitani. Hii hoja ni ya kimsingi. Naingia katika hoja. Wako baadhi ya watu hawajaoa kwa maana ya wa vijana au jamii ya kiume watu wazima, na wako baadhi ya watu wanawake hawajaoa na kuolewa. Hapa mimi nataka nifungue kigagaziko kwamba ndoa ni jambo la msingi. Wewe ndugu yangu unaonisikiliza popote duniani, uwe mwanamke uwe mwanamme, uwe dini yoyote, lakini hasa Waislamu, ndoa ni jambo la kimsingi. Usikaidi ndoa, hata kama umefiwa na mume, umefiwa na mke, umewahi kusalitiwa na mke, umesalitiwa na mume, umeudhiwa mangapi, wewe mangapi unamuudhi Allah, mangapi unamuasi Allah, mangapi unamkufuru Allah. Mbona uko hai? Mbona hujapasuliwa, hujachanika? Mbona hujadhalilishwa na Allah? Haya yote ni majaribu katika maisha ya kibinadamu, wala hilo usiwe na hofu nalo. Kuna watu leo wamekata tamaa baada ya kufiwa na waume zao, hawataki tena ndoa. Unakosea kisheria. Ikiwa ni mtu mzima, ni mzee zaidi, huwezi kumiliki maisha ya ndoa, sheria inakuruhusu, sio mbaya, maana ni mzee. Maana katika ndoa kuna jimai, tendo la ndoa, kuna mapishi, kuna huduma na khidma mbalimbali. Wewe una miaka 70, una 75, hutoyaweza katika haya. Au una 68, 69, mtu mzima na una maradhi, hutoyaweza. Lakini wale ambao wana 55, 58 na wana afya zao, wana miaka 50, wana 55, tafadhali. Kama hauna sababu za kidharura za afya, huna sababu za dharura zozote za kisheria, kwa kweli ingia katika ulimwengu wa ndoa, Wewe ndugu yangu wa kiume Muislam, na wewe mama yangu, wengi wanasingizia umri. Leo kuna balaa, naanza upande wa kike. Mwanamke akifika miaka 40, kazaliwa 81, anajiona yeye mzee. Akifika miaka 45 wa 75 anajiona mzee. Wa 70 ana miaka 51, mimi ni mzee, nishakuwa mtu mzima, nishazeeka. Acha kujizeesha wewe na usiupende uzee. Uzee ni fitna. Mtume kakataza. Kuna hadithi ile kwa sahihi, Mtume anaombea dua uzee una matatizo. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajiz wal-jubuni wal-gharabati dain wal-haram. Ni hadithi ile kwa ndefu. Wewe unaombea uzee, unaomba kuwa mtu mzima. Unajua utu uzima fitna yake, unarudi kama mtoto. Mambo mengi utoyafanya, mambo mengi yataharibika, mambo mengi yatakuwa mabaya. Una miaka 50 tu na moja, umezaliwa 70 au 65, una miaka 56, unasema ni mzee. Wewe ni mtu mzima, sio mzee. Usipende kujitukuza ukubwa, ukubwa ni makosa. Usiupende ukubwa na usipende kujitukuza ukubwa, kujifaharisha wewe ni mtu mzima, ana kabiru, ana kabiru. Usipende mambo kama hayo. Watu wakuite wewe mkubwa, wewe mtu mzima, sio ujiite wewe. Na usijiwekee limit kwamba kwa umri huu mimi basi, unakosea, ila uwe na sababu za kisheria. Na kama hauna basi usizini, usiwe na matamanio, umche Mola kweli kweli, hapo utakuwa ruksa. Umche Mola sawa sawa, usiingie kwenye kuchukua watoto wadogo kama mashuga mami wenyewe wanaitwa Mario. Ukae hivyo hivyo mpaka unaingia kaburini. Bismillah wa ala milati rasulillah, unalazwa katika chini ya kaburi, juu yako ubao. Hapo ni sahihi, sheria inakuruhusu, hupati dhambi. Lakini ukiwa na umri kama huo bado na matamanio, una kijana wako mdogo mdogo, au una kimada anakulipia kodi ya nyumba anakusaidia, una kamtu kako ka boyfriend fulani kanakusaidia, hilo tu la zinaa limekubalika, ila ndoa hutaki. Ukiuliza mimi na umri mkubwa, unaenda motoni laini tena kiwepesi kabisa. Natoa onyo katika hili kama shekhe, kama daktari, motoni laini na ibada zako zote batili, na umri wako utu uzima unaumalizia vibaya. Na kwa upande wa wanaume vile vile, wako wanaume ambao wamefiwa na wake zao, pia wamesalitiwa kwenye ndoa zao, hawataki kuoa, wanafanya uchafu tu, fuska. Hii ni hatari. Hii utapata madhambi na makosa, na unaweza ukafa na maradhi mabaya, kikawa ndio kibali cha kuelekea kwako akhera mbele ya Allah kwa maradhi yaliyokukuta mabaya. Oa miaka 60, tena wanaume wanakuwa na afya kubwa, 60, 70, afya uliokuwa nayo hususan kwa wanaume, unaweza ukaoa. Mtu ana miaka 60 anaweza akaoa binti ya miaka 20, 25, 30, hata 15, mkikubaliana kisheria na mkiwa mmeridhiana katika mahaba ya dhati. Angalia kwa mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamuoa Bi Aisha akiwa na miaka 9. Mtume ni mtu mzima, si utu uzima tu, aishazaa watoto takriban, ashazaa watoto 6. Mtu mzima kamuoa Aisha miaka mingapi? Miaka 9. Mtume ni mtu mzima. Mtume anafariki ni mtu mzima na miaka 63, Bi Aisha na miaka 18. Chukua habari hizi. Mtume anamuoa Bi Aisha na miaka 9 tu. Watu wa zamani hao. Anafariki mtume miaka 63, Bi Aisha na miaka 18. Leo mzee wa miaka 63 akimoa binti wa miaka 18, dunia nzima itapiga kelele, dunia nzima italani. Sasa mimi nashangaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuoa Bi Khadija akiwa na miaka, Bi Khadija na miaka 40, mtume ana miaka 25. Yani sawa na mtoto aliozaliwa 96 ana miaka 25 na mwanamke aliozaliwa 81 anakuwa na miaka 40. Wanaoana, kijana miaka 25 na huyu dada wa miaka 40 wa 81. Leo likitokea kama hili katika jamii, unaambiwa yule dada mtu mzima hana haya. Hana haya vipi? Mapenzi hana haya, ni makubaliano, mapenzi hana mwenyewe. Huyu ni baleghe na huyu ni baleghe. Umri sio hoja katika mapenzi, sio tatizo. Hili naweka wazi, shirarikum azabikum, wabaya wenu mtaani nyinyi msioolewa na msiooa, mnawafitini waume za watu, mnawaletea ushawishi mbaya. Ndio leo unakuta mavazi mabaya, mtu unapata vishawishi, wanaume wanapata vishawishi, wanawake baadhi wasiomjua Allah, baadhi yao wanatembea vibaya bila stara, wanawashawishi wanaume kuingia katika zinaa za macho na zinaa za matendo vile vile. Ndoa zinaharibika nyumbani kwa sababu hawa wako uchi, wanatembea hawana stara, hawana adabu. Ndio sheria ikasema tuoe wawili, watatu, wanne, lakini kwa stara, sio kuoa kwa matamanio, na sio tunaoa kwa kebei. Hili jambo liwepo. Na waomba ndugu zangu katika hili, an-nikaha sunnati. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Kuoa ndoa ni sunna yangu, waman raghba ani sunnati falaysa minni, mwenye kupinga ndoa bila sababu za kisheria na hajaweka wazi. Umeenda hija, umetoa sadaka, umeswali sana, hukuoa, hukuolewa na ulikuwa huna sababu ya kisheria, eti nilifiwa na mume sitaki tena kuolewa, au mimi nilifiwa na mke sitaki tena kuolewa. Wewe si katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo sio sababu. Tupe sababu. Eti mimi ni mtu mzima na miaka 55, sio sababu hiyo ya msingi. Uislamu una sheria, una usul wal qawaid, kuna kanuni. Na ndio maana mtuulize sisi madaktari, mtuulize basi mashehe, msijiamulie wenyewe. Baadhi yenu ni maamuma awam, sio watu wenye maarifa ya dini kwenye Qur'ani na Sunna na kwenye masala ya kifiqi na usul fiqi. Naomba uniulize ndugu yangu, mama yangu mpendwa, baba yangu mpendwa, kijana mwenzangu, ndugu yangu, shekhe, hapa kuna kadha kadha, daktari kuna jambo kadha, tusaidie kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kwa mujibu wa sheria katika masala ya kifiqi. Hii kauli inakuwaje? Usijiamulie mwenyewe, utaenda motoni. Usijipangie mwenyewe. Na kuna wengine pia wana maradhi ya kishaitani, wana maibilisi ummi subyan, wana jini mahaba, wana majini ashqi, wana visilani, wana viburi, hawataki kuolewa. Kila akiposwa ndoa inaharibika, watu akiposa ana kisilani, uchumba unavurugika, ima mchumba anakimbia au yule muolewaji anakataa na ghairi kabisa. Wewe utakuwa una maradhi si bure. Na wengi ninakubali wanaokataa ndoa kwa wanaume na wanawake wana mashaitani ya ummi subyani, ashqi almahabba alankisi. Wazungu wanasema bablas devils. Hii ipo vile vile, lakini wengi hawapendi tu. Leo watu tunaiga uzungu, ndoa inaonekana jambo la kipuuzi. Mimi ndoa mimi sina haja nayo, waache waleo hao wakayaone. Maneno ya kebei hayo, waache wakayaone. Yani unaona kuolewa ni wakayaone ni kama dhambi, ni kama moto. Wewe ulipata mtihani tu, we nani? We nani usipate mtihani mbele ya Allah? Nabii Ayubu kaugua miaka mingapi? 18. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akapata maradhi mtihani na akapata misukosuko kwenye ndoa. Soma vizuri Qur'an al-Karim. Nabiullah Ismail kapata mtihani kwenye ndoa na Nabiullah Ibrahim akamwambia muache mke wako Ismail kwa ishara fulani, sio mada maudhu. Lakini wewe jambo moja tu ushaghairi, ushakufuru, ushalani kabisa. Hii Kiislamu na kuonya na kutahadharisha kama Muislamu wa kweli na unamtaka Allah na unataka radhi za Allah, naomba uniulize kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na masala ya kifiki ya kisheria katika masala haya ya kuoa kuna kuolewa na kuacha na kuolewa. Tusaidiane ushauri na saha, ndio lengo langu mimi Alhabibi An-Naqshbandi, ili watu wasiishi kwenye mazingira magumu. Onyo lingine, tusiweke ugumu kwenye ndoa, tusilete masharti kwenye ndoa. Mahali zinakuwa kubwa, mahali zinakuwa mzito. Msifanye biashara wazazi kwenye kuozesha watoto wenu. Acheni mila, mila bora Nabiullah Ibrahim na mifumo bora ni Qur'ani na Sunna. Mahali inakuwa kubwa, mtu hana uwezo, unambugudhi mtu, mnapata wapi haya mambo? Cha ajabu mahali mnapanga wazazi, baba mama na wajomba, baba mkubwa, mnapata wapi sheria hii? Jamani, mbona mnakula moto? Alafu tunasali swala tano, tumeenda hija, sigida nzuri, Qur'ani nzuri, mahali unapanga we baba, mahali unapanga we mama, wanapanga shangazi na wajomba, mnakula moto. Mnaswali nini sasa? Au tunaswali nini? Tunafunga nini sasa? Nani alikwambia mahali unapanga wazazi? Kwa nini unapanga mahali kubwa ya kumkomoa mtu? Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo siyataji, unakuta ndoa watu hawaoi, inafikia hatua watu wanafanya mambo machafu kwa sababu kuoa ni kuzito, mikingamo, vurugu, gharama kubwa. Hii mambo hakuna. Ndoa yenye baraka kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ndoa ambayo ina mahali ndogo na walima wake ya sherehe ndogo, walimatul arusi ndogo. Hii ndoa ina baraka. Hakuna milioni 10, milioni 2, milioni 30, gari, dhahabu, hakuna. Ila mkikubaliana, mkiridhiana kisheria, mwanamume ana uwezo atoe, lakini milioni 10 ya nini? Si ufahari huo? Gari ya nini? Si ufahari huo? Mavyombo, mafenicha ya nyumba ndo nini sasa? Huo ufahari sio sunna hiyo. Hiyo sio sunna, bid'a. Haina katika sunna, hiyo ni bid'a, tena dhalala. Sio sunna, huo ni ufahari. Unamuonyesha nani ufahari? Japo una pesa, hakuna ufahari katika ndoa kutoa milioni 10, 30, hamtodumu. Ndoa inadumishwa na mahali ndogo, baraka, maelewano, makubaliano, maridhiano, sio pesa na muonekano na sio elimu. Onyo kwa baadhi ya kina kaka na kina dada. Kaka anataka mwanamke aliyosoma na dada anamtaka mwanamume msomi. Hakuna kanuni kama hiyo.
Sisi kanuni yetu uolewe na mtu mwenye kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio wewe una degree, mume ana degree, umesoma Jamia Madina, umuoe mwanamke mwenye Madina, alotoka Madina. Mboni sisi mashehe tunaoa wanawake wa kawaida, hatubagui mashallah, kwa sababu tunamjua Allah. Wake zetu darasa la 7, wake zetu wa kawaida, wanafahamu dini na tunawafundisha. Lakini hawa wenzetu upande wa shule, na waonya nyie sekula, mna tabia ya ajabu ajabu sana, hasa Waislamu. Akamwambia mimi Muislamu shekhe, mume wangu ana degree anafanya kazi huko, mimi nafanya kazi huko. Uliona wapi mume anaishi umbali na wewe mbali? Mathalan Dar es Salaam, wewe uko Dar es Salaam, mume yuko Mwanza. Mnaonana baada ya miezi 6 ndio mume anarudi livu. Uliona kuna ndoa hapo? Hiyo ni ndoa vurugu. Mahaba gani haya sasa? Kukiuliza na degree ya accountants ya uhasibu, mimi ni daktari. Acheni haya mambo. Kwa hiyo mtu ambaye hana elimu ya degree huwezi kuolewa naye. Wewe mtu ambaye ana degree huwezi kumuoa. Huo ni ushamba na ulimbukeni katika ilmu. Na waonya kama shekhe, badilikeni. Mtume hakumuoa mtu shekhe, hakuwa mke wa shekhe yeyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamuoa mke wake ambaye ni shekhe shekhe, hakuna. Wala kumuoa mwanamke mwenye degree. Khadija hakuwa na degree wala kuwa shekhe. Bi Aisha kuwa shekhe. Kwa maana ya shekhe anamuoa anajua ilmu, wala kuwa na degree. Wote akina Hafsa elimu zao zote wamepata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaobagua kwamba simuoi standard 7, umuoi mtu wa O level, umuoi mtu wa A level form 6, unamuoa mtu wa degree. Mshamba. Hata wazungu kanuni hiyo principle hawana principle ya kanuni mbaya kama hiyo, na kutahadharisha mahaba na raha ya ndoa na sururu ya mahaba, umpate mwanamke mwenye kuijua dini, aliyotulia, mwanamke anayokupenda kwa dhati, sio kwa elimu yako na uzuri wako na fedha zako na mshahara wako milioni 1.5, wala sio hoja hiyo. Hoja ya kimsingi ni dini, mwanamke aliyotulia na mwenye hubu, mapenzi ya dhati. Kama huwezi kumjua na kuyajua, hutuulize tukufahamishe na tukuelimishe. Na wale ambao wana maradhi ya kishetani mbalimbali, kachumbiwa akachika, wachumba anakuja hawaji, mambo yanavurugika, tuulize basi tukusaidie. Mimi ni tabibu natibu kwa uwezo wa Allah. Ziko dawa maalumu za kutibu na dua maalumu. Ima wewe una vifungo katika masuala ya ndoa, una vifungo kuna mambo ya kujibiwa posa, posa hazijibiwi kwako. Unakutana na wanaume wengi lakini hawakuposi, au unaposa kwa wanawake wengi unakataliwa, utakuwa na maradhi ya kishaitani. Njoo tukusaidie tukutibu. Au pia ndoa zako hazidumu, umeolewa mara mbili mara tatu, umeachika, sababu hauna na wala hujali, don't care, hujali kabisa, una maradhi wewe. Hakuna ndoa mara tatu unaolewa alafu unaachika. Mtoto mdogo miaka 30 au chini ya miaka 40 utakuwa una mitihani. Njoo tukusaidie kwa maana ya tiba na ushauri, na uwe na nia ya dhati. Lingine, kama unahitaji mchumba tutakusaidia. Alhamdulillah, Alhabibi Nakshbandi ndio mimi ninaozungumza kwa mkono wangu huu wa kulia. Biidhnillah, nimewakutanisha mke na mume ndoa 11, nimezifungisha ndoa 11. Watu wazuri, wako salama, wamepima afya, wamepima maradhi ya ukimwi, nimewafanyia utafiti, nimewafanyia investigation, upelelezi wa kutosha. 11 nimewaunganisha mimi, wameoana mke na mume. Unasemaje thawabu zake mbele siku ya kiyama mimi nitazipata mbele ya Allah? Kuwaunganisha watu 11 waliooana, kwa bahati mbaya tu mmoja ameachika wao wameachana, wamebaki 10 kwenye ndoa. Kwa mkono huu kuwaunganisha, vipimo vya afya, kuthibitisha na kuwafanyia dua pamoja na da'wa kwa idhini ya Allah jalla jalal. Ila wewe utaona aibu, mi mume aje mwenyewe tu, au mke nitatafuta mwenyewe. Utatafuta majanga, utatafuta balaa, utatafuta mashaitani, kwa sababu umekutana na watu wengi wenye balaa na umekutana na watu wengi. Muda mwingine mambo haya unatafutiwa, unauliza ushauri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Aisha katafutiwa na Ummu Hani. Ummu Hani, Ummu Ayman, Ummu Han, mwanamke mmoja alikuwa ndani ya Makka, Mtume anamjua tangia mtoto, ndio aliomwambia habari za Bi Aisha na ndio alienda kumposea kwa Bi Aisha kumwambia, ya Rasulullah, una huzuni, umefiwa na Bi Khadija. Hapa mbona kuna mtoto wa Bi Aisha huyu kuna mtoto Abubakari sahaba wako, na kuomba insha Allah mwanangu, ya Rasulullah, umuoe huyu binti. Alikuwa mfahamu vizuri Bi Aisha, anamuona, akampa sifa kadha kadha kadha, akaposewa. We kuposewa hutaki, mchumba kuletewa hutaki, unaona aibu, imepitwa na wakati. Utazeeka bila ndoa, utazeeka bila familia, na utakuwa na deni la kuzini na dhambi za zinaa, na hutotoharika kwa janaba la kawaida. Malaika chini ya kaburi, ukifa hali yako na tabia kama hizo, watashindwa kukuelewa kwa harufu mbaya unaonuka. Una janaba 30, una janaba 100, hukuolewa, umezikwa una janaba mwanamume Au mwanamke, hata kama utakuwa umeoga janaba lako, lakini janaba la zinaa kuna siri ndani yake, miaka yote uliyoishi mpaka unaenda kwenye kaburi, wallahi utakuwa unanuka na malaika watakushangaa unavonuka. Na hususan mtu akafa na maradhi ya ukimwi, maradhi ya zinaa au maradhi yoyote, lakini hali ya kuwa alikuwa mzinifu na hakutubia mbele ya Allah na hakusalimika na hakutaka ndoa kwa sababu zake, hutokuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah taala, kwa watu wa Tanga inshallah, watu wa Mombasa Kenya na watu wa Nairobi, alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah inshallah, Dr. Al-Habibi An-Naqshbandi nitaanza misafara yangu mwezi huu, mwishoni wa mwezi huu wa 9, mkoa wa Tanga mjini inshallah, nitavuka mpaka nchini Kenya kwenye mji wa Mombasa inshallah taala, na vile vile nitaelekea mpaka mjini Nairobi, mji mkuu nchini Kenya, kwa lengo la da'wa, lengo la mawaidha, lengo la mihadhara na lengo la tiba. Na wale ambao wanataka mihadhara, wanataka mawaidha misikitini mwao, wana makongamano ya kina baba, makongamano ya kina mama, nitafute katika namba za hapo chini. Unaweza ukanipigia namba ya WhatsApp au namba ya kawaida, mimi nitakuja. Wallahi ninakuja. Ndio kazi yangu kufanya mihadhara, kutoa mawaidha, kutoa da'wa mbalimbali kwenye misikiti, viwanja vya wazi. Pia vile vile kama una darasa la kina mama, kongamano la kina mama ni jambo la faida, wakapata muhadhara wa da'wa wa mawaidha, alafu pia wakauliza maswali 10, matano upande wa kulia, matano upande wa kushoto, kwa mujibu wa sheria, ili wakaijua dini yao. Akina mama ambao wanajielewa katika dini zaidi na wale ambao hawajielewa katika dini zaidi, usiogope kunialika katika muhadhara au katika hadhara au kwenye masala ya ndoa ili niweze kukusaidia. Acha aibu kwenye mambo ya ukweli, hakuna aibu, utakufuru mwisho na utalani, na mwisho utaenda katika tiba za kishirikina kwa kusema mimi nina nuksi, siolewi na miaka 40 na 45 sipati ndoa. Wewe ndio umetia nuksi ya kwanza, hukuwa mkweli, hukuwa muwazi, hukutafuta ushauri. Baada ya kuona video hii, clip hii, dawa hii, arrisala hii, uliza ujibiwe, omba usaidiwe, tafiti jambo lako. Ndoa ina raha ya akhi, ndoa ina utamu, ndoa ina mahaba. Ukimpata mwenye dini, mliokubaliana, mmeridhiana, sio pesa na elimu, na sio digirii, na wala sio kabila, na wala sio rangi. Hubu hubu ala almahabbata bilhaqiqa bidhati alhaqiqa imanan tahira. Utaweza kutulia, utaweza kustarehe. Na hapa kuna siri zake na kuna khawasu zake katika ulimwengu huu wa mahaba na ulimwengu huu wa ndoa. Wewe ulipata mitihani, usibugudhi ndoa kwa sababu ya mitihani uliyoipata. Allah atakuepusha katika hilo, atakubadilishia badala. Usikate tamaa, ni kufurun. Wewe ni Muislamu, bali imani yako inazidishwa kwa kuuliza, kuelimishwa na kufahamishwa kwa wale ambao wanaweza kukusaidia katika hilo. Kisilani kikubwa, ukileta kiburi, kisilani na ufedhuli, ukamfanyia Allah na ukajiapiza mbele ya Allah, basi subiri majibu ya kumjibu Allah mbele ya Allah, mbele ya siku ya Kiyama. Hata ukisema mimi sifanyi machafu, utaulizwa kwa nini ilikuwa, mimi sina ubaya. Kwa hiyo lazima uwe na hoja za kimsingi. Hoja, ndoa ni ibada ya maisha mema. Ukiwa una sababu za kisheria za udhuru, basi unaweza ukakaa hivyo hivyo salama mpaka mwisho. Huna sababu za udhuru na za kisheria, visingizio vya kisilani na jazba tu, eti na umri mkubwa chini ya miaka kadhaa ambayo nimeizungumzia tayari, huna sababu, utakuwa unakosea na utamjibu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu siku hiyo ya Kiyama. Uende hija, umefunga, umefanya nini, hiki kipengele kipo hapa, lazima uojiwe Kiyama, sio kwenye kaburi. Ndio utaenda kueleza ilikuwaje na masala haya yalikuwaje. Lakini kuna wengine pia wana maradhi ya mashaitani, watu wazima, na watu wengine wana maradhi ya kishetani wakiwa ni vijana wadogo wadogo, wana haki ya kusaidiwa ushauri, dua pamoja na dawa zipo. Usikate tamaa, pata wako wa kukufariji, japo tu maneno mazuri, lugha mzuri, upendo mzuri. Unaweza usiku ukapata maradhi ya kupooza, maradhi ya kuharisha, maradhi ya kifafa, maradhi ya balaa. Unaishi mwenyewe mwanamme, unaishi peke yako mwanamke, wewe tu na vitoto vyako viwili vitatu, hawezi kukutibu, ila mke mume anaweza kuchukua hatua ya kwanza, first ID ya kuweza kukusaidia. Pia ndoa ina riwadha, japo mtu mzima unaweza kupata mariwadho na faraja na mahaba, lakini ukimpata yule ambaye mwenye kuijua dini, mwenye upendo wa dhati na aliyokuwa tayari katika ndoa, huyawezi hayo. Huo mzigo tupe sisi tuweze kukusaidia na kukushauri na kukuombea dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabaya wenu mtaani wenye kuleta vurugu na ghasia kwenye mitaa ni wale ambao wasioolewa na wale ambao wasiooa. Hawa wanaleta shari na wanaondoa baraka katika mitaa yetu na wanatuletea bugdha. Allah wanusuru, Allah wahifadhi, Allah awape neema ya kutulivu wa ndoa zao, na Mwenyezi Mungu awanusuru na kila shari katika maisha yao wao pamoja na sisi. La hadha wa hadha, Wa hadha wa hadha, wabillahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.